Neglected Otuoma. Otuoma akaanguka huko kwa bedroom, Cindy akampata. Cindy ndiye aliingia kwa bedroom. Ndio maana hiyo story ya 200,000 inakuja hapa kutoka kwa Mwakio.
Umejua kwenye mama Otuoma anaishi ghetto. Mama huyo mama ameteseka ya kutosha, na msikuje mniambie kitu.
Rachel Otuoma. Rachel Otuoma has been using Otuoma's sickness kukuja hapa kupata pesa social media ili aweze kukua Sonko and
So Mwakio akaniambia, "Cindy, mimi ni troll Rachel na vitu za uongo alafu anilipe 200,000."
Okay, hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, Cindy amesema alikuwa amelipwa 200 aseme maneno ya uongo, aseme vile Otuoma aliuliwa, lakini akakataa. Anasema ni huyo Mwakio mwenye mnamuita Auntie Mwakio mwenye anakaanga na mtoto wa Otuoma Kibali. Lakini swali langu ni, kwani Cindy ni mjinga? Mbona atumike kusema uongo?
Mmeona wezi wameanza kulalamika. Tuliona vile Chira alikufa, watu walinunua magari from Hannah Benta. Mi nasema kwani naogopa nini? Hannah Benta, yule huyu Baba Talisha walinunua magari. Sahii Wajaluo wanapigana. Mali Safi anapigana hapa, Cindy anapigana hapa. Hawa wote wanataka kununua magari after the burial. Sawa sawa. So this is what we are saying. Sisi hatuna shida. Kuleni tu pesa ya mkufi, lakini kelele hatutaki kwa TikTok. Mwelewane chini ya maji vile mtafinya hizi pesa mnunue maga. Hii kelele which could mudu wakelonwagi is enough.
This is not a joke, man. Unaweza fanya aje matanga ikuwe clout chase? Ati ulipwe useme uongo. Na kitu ingine Cindy umefanya ni kuchukia kabisa. Kitu ingine Cindy alikuwa anatafuta nini kwa bedroom za wenyewe?
Eti nini?
Haki daddy, nimeanza kunyesha.
Na inatoka mingi.
Eh, leo inatoka kaa ya Charlene.
Usijali, wameshatenga parts wanakuletea.
Unajua guys, unaona niliwaambia, unaona kaulimi. Kaulimi ni kakitu kadogo lakini kanaweza kukutia kwa shimo yenye uwezi ukajitoa. Trust you me. Sasa Cindy hiyo kuporokwa yote yenye anaporokwa, mimi naona ni kama akili ya Cindy imenini. Ni kama akili ya Cindy ni kama imeharibika.
Rachel Otuoma, you have talked something to me the other time. You told me Otuoma ushamalizana na yeye. Investments umemake. Now the kids must share the investments from Otuoma. Yes. The kids will share investments from Otuoma. Otuoma cannot just go because you are anticipating for his death and then just you forget anything about Otuoma. You told me akikufa unamsahau ukimzika. That's what you said to me. To my ears. Before your friends. Yes, you told me that. Yes. I was in Itwala hapa juzi. Mkakuja mkoa wa nne. Ndio hiyo hiyo siku Nyakwara alinipea story. Na hiyo hiyo siku ndio nilikuuliza, what about you and Rachel? Na ukanipigia simu, ukaniuliza kuhusu pesa ya FKF. Yenye ilikuwa imesemekana imetengwa ya Otuoma. Wala kuniambia evidence. Walikuwa yeye na Hannah Benta na Bansi na Nyakwar Janeko. Wewe wakikunywa pombe, Otuoma akaniambia nisimuone, na Rachel Otuoma akaniambia nisimuone kwa kamera juu watu watamuuliza bwana ameachia nani usiku. Wewe si walikuwa kwangu hapa, wakanunua pombe, kila mtu akanunua one packet of whatever ginene. Auntie Mwakio, welcome. This girl, this Mwakio is the person that took custodian of the kids ya Otuoma. Na tukanyamaza juu hatukuwa tunataka kustress, juu ni stress kwetu kuona ukistressika, na hakuna stress unakuanga nayo, and you stop crying on camera because stress unakuanga nayo ni at what time utapata free time ya kwenda kwa fulani tumalizane. We cha ujinga bana, mimi huwezi niambia, nobody will tell me nothing. Na
Juu leo hii anasema hii, kesho Anasema kitu ingine. Ai. Cindy mwenyewe yeye ndio anasema Otuoma alikufia kwa njia. Mara alimpata kwa bedroom kama ameinua miguu juu. Ni nini mbaya na Cindy? Cindy, wacha nikwambie mahali huko, jihadhari sana na TikTokers. Nimekwambia tu, jihadhari sana na TikTokers. Alafu nasikia hata Cindy hakuwa amealikwa kwa hiyo birthday. Alilia mpaka akaalikwa again. Cindy tunasikia vizuri sana. Mpaka anaongea mpaka akilia akisema Mama Otuoma anateseka, anateseka. Kwa hivyo mimi niko na swali. Kwa hivyo saa hii Otuoma saa hii amekufa, mama ya Otuoma ndio ameanza kuteseka juu mtoto wake amekufa ama? Mama ya Otuoma amekuwa akikaa hapo Botela and she is very comfortable. Sasa Cindy na yeye anaenda huko anakuja kutuambia vile mama ya Otuoma anateseka. Mama ya Otuoma ako na watoto wengine wakubwa. Mama ya Otuoma ako na boma kubwa nyumbani na tulionyeshwa. Na tukaambiwa mpaka anaendanga huko ushago. Unajua Cindy mahali anaelekea asipochunga hiyo mdomo yake, siku moja atajipata pabaya sana. Lakini kuna Wajaluo wanapenda matanga, sio wote. Yaani unaona vile Wajaluo wanasherehekea hiyo matanga. The likes of Malisafi, akina Diana Ross, akina Nyako, akina ni wengi. Mpaka ule mchangiwa ameongea, ule mchangiwa mwenye alichanga pesa ya matanga, huyo jamaa aliiba pesa mingi bana. Mpaka alikuwa na gari aka advance, akanunua gari ingine mpya. Mulimuona vile alifanya renovation. Huyo jamaa alikula pesa mingi za matanga. Na kwani niwaulize, kwani Diana nani ule Roso alikuwa anaitwa Roso? Kwani Roso nowadays aliachanga kuchanga matanga kabisa? Lakini tunajua vizuri Chira alitolewa sacrifice, ndio maana hiyo 10 million ilitolewa. Sasa unajua hii ya Otuoma ni ile kifo ya Mungu. Ni Mungu alimuita, sio sacrifice. Nitakuwa nawaambia watu wenye wanatolewa makafara na wenye wanakufa kifo ya ukweli. Kama hiyo ya Brian Chira ilikuwa ya kutolewa kafara, na ndio maana mliona Roso alitoa milioni 10. Hii ya nani? Hii ya Otuoma hakuna mtu atakuja aseme hata milioni 1 atatoa. Hakuna. Mtu mmoja hivi vile Roso alisimama akasema mimi nimetoa 10 million. Vile Roso, nakwambia hiyo matanga ya Brian Chira watu walinunua magari we. Alafu wakanunua zile viti za nini? Za zile viti za zinaitangwa aje? Zile viti mnazijua hizi wanakalianga, si mnazionanga wote hao ma TikTokers wote wenye walikuwa kwa hiyo kamiti ya Brian Chira wako na hizo viti. Na wako na nyoka yenye wanaekanga hapo chini ya kitanda wakiingia live. Mtu kama Cindy aliendanga kwa mganga. Aliendanga kwa mganga akaambiwa ukiingia live alafu anze kulia tu hivi utakuwa unatumiwa magift. Na Cindy Cindy was exposed by Nyakwar, the friends of hawa marafiki wa TikTok manzi koma. Ndio maana mnaonanga mimi sitakangi kuji-associate na watu. Ndio maana mnaonanga mimi nakaanga tu kivyangu, natakanga kukaa tu, yani lonely life. Juu my friend, mimi siwezanangi na drama. Mimi na drama siwezanangi nazo. Cindy alipeleka kuku, ilisemekana alikuwa anapelekea muganga kuku weusi, na si mnaonanga hao ma TikTokers wanaendanga Mombasa. Nyinyi hamjui wanaendanga Mombasa kufanya nini? Ati utaonanga mtu ako Gulf anatumia mtu mwenye ako Kenya ma lion, ma roses, ma heart, ma whatever, ma kit. Na huyo mtu hata mama yake mwenyewe hawezi akamnunulia suruali ya 30 bob. Mamake anachukuanga suruali anaishona anavaa. Alafu msichana wake ako majuu, yeye kazi yake ni kutumia Cindy Lion, ma roses, Hao watu hao ma TikTokers wakubwa wakubwa wanashindanga Mombasa. Ati unasikia wameenda vacation. Na pia kuna hawa wengine wanafanyangwa tabia mbaya nyuma. Unajua mimi naambiangwa hizi vitu na hao marafiki zao tu. Niko naambiangwa mpaka kuna hata wengine wanaendanga huko wanazikwa siku 2. Ndio sasa wakirudi hapa Nairobi waanze kugiftiwa. Unajua nyinyi hamjui hizi mambo. Mimi nitawafichulia kila kitu. Mimi wameniingiza huko mara ngapi nikikataa. Mimi sahi ningekuwa na mamasha. Hao watu wa TikTok ni wajanja sana. Kuna wenye hata wako na manyumba kubwa, kuna wenye wamejengea hata wazazi wao manyumba kubwa na hizo pesa za nini? Za TikTok. My friend, wakishaweka hiyo nyoka chini ya kitanda hivi ama chini ya hiyo kitu yenye unaonanga wakizunguka nayo hivi. My friend, jua kuna vile wamefanya. Nyinyi mnaonanga ati mtu anakuja hapo anatumiwa lion 10. Mnajua lion moja ni ngapi? Ni 60,000, sio 30,000, ni 60. Nani aliwadanganya ni 20 we? Hakuna lion ya 20K, ni 60,000. Ati utaonanga watu wenye wako majuu ndio wanatumianga watu wenye wako Kenya gift. Alafu mtu anatoka huko majuu kama hata hana kitu. The likes of Kawira. Kawira alikuwa ameshikiwa kushikiwa. Alikuwa anatumia watu viatu, ma lion, ma whatever. Alifika Kenya hakukuwa na kitu. Alifanya kuchangiwa na hao ma TikTokers. Na nasikianga ukichangiwa siku zako zinaendeleanga tu na kuhesabiwa. My friend, ukishaingia mtego tunasikia wewe umeshakuwa mkufi. We, ogopa TikTok. Nimekwambia mtu kama Roso aliendanga wapi? Aliendanga wapi? Nyinyi hebu jiulizeni. Kwa nini hataki kuchangia hii matanga ya Otuoma? Na Otuoma ni mtu anajulikana worldwide. Unajua nyinyi hamjuangi vitu, acheni niwaambiange hizi vitu. Hebu acheni mimi nikule nini. Hapa nataka tuchinje mbuzi, tuanze kukula Christmas. Anyway, Merry Christmas and Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Na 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 na. Guy, bye bye. Merry Christmas and a Happy New Year. Bye bye for now.